E bwana, siku za hivi karibuni Rayvanny Vanny Boy aliweza kupotea kwenye mziki, aliweza kupotea vile vile kwenye mitandao ya kijamii. Hakupotea kimziki kwamba labda eti kafeli kimziki, no, yani kwamba kaacha mziki, no, hapana.
Kaacha yani kafeli, acha kuimba, hapana.
Yani alikaa kimya. Kulikuwa na ukimya ambao ulitanda sana, na kutokana na matukio mbalimbali ambayo alikuwa anayafanya, watu wengi walikuwa wanajiuliza sana kwamba Rayvanny yuko wapi, unaona?
Kabisa. Kulikoni tena kaenda wapi?
Kweli kabisa.
Na wakaanza kuwaza kwa sababu wakija kuangalia Zuchu alitoa ngoma yake Anisamee, hawakuona support ya kutoka kwa Rayvanny.
Lakini akusupport. Kweli.
Sallam SK akawa na siku yake ya kuzaliwa, lakini hawakuona tena kama amemposti.
Kweli.
Watu, huyu jamaa kaenda wapi? Unaona vitu kama vile, maswali yakawa mengi kwa mashabiki, na ile wale mashakunaku wanakwambia, jamaa kijitoa Wasafi bana, jamaa hayupo tena si Wasafi, unaona vitu kama vile.
Kweli. Lakini kuna wengine pia walisema kwamba ni matatizo ya kifamilia.
Ya wengine wakasema majukumu ya kifamilia, maana sasa hivi mke wake ana mimba, yule video vixen wake ana mimba, kwa ana mimba, sasa majukumu yakawa mengi sana, si ndio hivyo?
Ametoa mimba mbili. Manake sasa mimba mbili kuzishughulikia si kitoto.
Watu wakawa wanahisi hivyo yani. Ya, watu wakawa wanahisi hivyo, bado ana mtoto wake tena mwingine, mtoto ambaye amezaa na Fahyvanny.
Si kizembe. Kweli.
Kwa hiyo watu wakawa wanahisi labda ni vile sababu za kimajukumu, majukumu ya kifamilia yamembana, ya vitu kama hivyo
Yamemchanganya, eh? Yanaweza kambana lakini pia kumchanganya. Unajua mtu akikuchanganya majukumu unakuwa kimya, eh? Unakuwa kimya kuyasolve na nini, so vitu kama vile. Lakini leo bwana, kitu kipya kimeweza kutokea na watu wengi wamebaki wakishangaa. Unajua huyu Fahyvanny ni mwanamke ambaye kwanza anajiamini sana.
Sana.
Anajiamini mno, yani kwamba eti mimi Rayvanny ameniacha.
Alafu unajua
Yani hakuelewi kabisa.
au unajua bana, yani ukimwangalia mdada kwanza ni kama kimdada fani kidogo afu kistaarabu yani, lakini mdada fani ambaye ana misimamo yake yani, misimamo ile konki yani, kama anajikubali mimi ni mdada na siwezi nikaachwa na mwanaume yeyote.
Yeah, sana sana. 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 Yeah, comment za watu zilikuwaga ni nyingi sana, wanamzomea, oh bwana umeachwa, sijui nini nini, sijui nini nini, lakini alikuwa anawajibu shortly tu kwamba bwana mimi ni mtoto wa Kitanga, siwezi kuachwa hovyo hovyo.
Umeona? Wanajiamini sana.
Watu wa Tanga eh?
Wanajiamini sana. Sana sana. Unajua Tanga unaambiwa na penyewe masuala ya shuntama nini dawa yako kule sana mengi sana.
Mapenzi kule ndiko alikozaliwa kule.
Kwa maana yake mtoto
Ndio maana nasikiaga kwamba kama wewe ni mme wa mtu ukaenda Tanga kule,
urudi, yani urudi kule. Sio kwamba eti kwa sababu wanajua sana mahaba si nini, hapana, na vitu vile waga vipo sana. Kwa hiyo ukienda kwa mfano labda umetoka mikoani ukasema nini katafute kazi Tanga.
Pigwa shuntama kule.
Alafu mimi unajua ukafika jitambulisha, mimi bana mimi na mke wangu kule anaitwa Bi Mwajuma, tunaishi naye Mwanza, kwa hiyo nimekuja hapa natafuta kazi, kwa hiyo naomba utakaa sawa, lakini tambua hautarudi tena Mwanza kwa Bi Mwajuma, kwa hiyo utabaki kule kule. Ya kwa kule Tanga bana, ya kwa sawa mahaba wanafahamu, lakini na vitu vile wanavitumia sana.
Ni balaa. Kwa hiyo inawezekana hata Rayvanny alipigwa.
Hana ujanja. Hana ujanja, hana ujanja.
Hana ujanja.
Hana ujanja kwa yule mtoto.
Ndio maana anasema yule mtoto anasema hivi, mimi bwana siwachi ovyo.
Siwezi nikaachwa na Rayvanny, siwezi kuachwa ovyo. Yaani nyie mnavyosema siwezi kuachwa. Kwa anajiamini. Ya anajiamini mtoto.
Anajiamini. Watu wanajiuliza na nini huyu?
Na nini huyu, mbona mtoto mdogo sasa anajiamini, anawashtua makungwi. Anakuambia hawezi kuniacha. Alafu unajua watu wengi kuna madada wanatamani kuwa na Rayvanny bana.
Kweli.
Unajua kama sasa hivi vimba nini mshakuwa mtu fulani hivi yani manyama nyama, japo ni manyama uzembe lakini limejaa, wanawake wanapenda. Alafu unajua yule bana jinsi alivyojaajaa vile, hata kama ana six pack wanakuambia kwa sababu ana hela anazo nyingi mno. Six pack anazo nyingi mno, unaona? Ya kwa ndo vitu kama vile. Sasa leo Fahyvanny bana ameleta gumzo mtandaoni tena.
Kweli.
Unajua bana hapa katikati zimezuka za kwamba kaachwa.
Yeah.
Kama wala wamejiblock sana vitu kama vile, umeona?
Yeah.
Sasa sawa tukaonekana kweli wale watu kama wapo karibu kabisa, yani unaona?
Kweli.
Sasa je, huyu tena nini kimetokea tena leo, mbona anafanya hivi? Leo bana yeye ameshika tu kipande cha mume wake, cha baba watoto wake kwenye wimbo wa karantini, cha mume wake tu akaposti.
Kutoka kwenye wimbo wa karantini cha mume wake tu. Sita Diamond Lava Lava Mbosso.
Hakuna cha nani, wale wengine hawajui. Anayemjua tu ni Rayvanny mwenyewe, Vanny Boy. Amechukua kipande, hawafahamu kabisa ni wakina nani.
Wale wengine wote hawajui.
Umeona? Kwa hiyo amechukua kipande cha mume wake tena, kwani vipande hivi viwili kwa msisitizo. Kaweka Insta story cha kwanza, tena cha pili akarudia kile kile.
Cha kwanza, alafu mume wake vitu ambavyo amevimba hata havieleweki.
Havieleweki, anagonga vijiko na uma.
Lakini yeye anapenda.
Alafu yeye mke wake ndo kapenda. Ndio watu wakasema, hawa watu hawaachani, unajua Mbeya wanapenda sana watu waachane. Vipi?
Yeah.
Mbona kumbe hawaachani hawa? Mbona huyu alisema kwamba wameachana tena leo anaanza kumposti mume wake. Kwa nini asingeposti hata Mbosso? Kwa tukajua kwamba anamkomesha mume wake. Mbona amemposti mume wake tu wala hajamposti Diamond ambaye ni CEO mwenyewe. Vitu kama
Na kama kweli wangekuwa wameachana, asingeposti.
ya kabisa asingeposti.
Asingeposti kwa sababu angeposti tu Angejua kabisa mashakunaku huko yanaweza unajipendekeza sijui ni nini.
Lazima atamsumbua. Unajua sometime bana huenda wanakuwa wanajiblock Insta ili watu walete nani wazungumzie, amemblock bana si hivi si nini bana.
Wazungumzie. Kweli kweli. Kiki hizo. Tanzania yetu hii bila kiki nasikia haitoki.
Unajua bana, unajua sometime anaweza kumwambia hata mke wangu mfanye hivi, mimi nakublock, watu sikia wanasemaje, umeona, baada ya wiki mbili nitakutoa au mimi ni block mimi, alafu baada ya siku ngapi unanitoa, sema fresh fresh. Anafanya hivyo.
Sasa watu wanalala wote, simu wanashikiana wote.
Alafu
Kwa hiyo haina haja hata kusema eti leo umeposti nini.
kwa sometime kabisa. Kwa sometime anaweza akachukua hata simu yeye mwenyewe Rayvanny, akachukua simu ya mke wake akajiblock, alafu nyewe mkaja wenyewe mashakunaku mkaona tayari Rayvanny ameachwa. Na unaona, au Fai kaachwa.
Kumbe anataka tu aendelee kuzungumziwa.
Wanataka tuende kuzungumziwa kwamba hivi na hivi, alafu vitu kama vile.
Kweli. Kweli.
Kwa Fai ni
Mtu hata kama akitoa mziki unakuta watu wengi wanafuatilia, bwana aliblokiwa bwana na mke wake, ametoa ngoma gani?
aliblokiwa.
Atakuwa analialia. Unaona?
Unaona vitu kama vile.
Alafu pia watu wengine pia wanakuwa wanamjua, ameblokiwa nani huyo? Anaitwa Rayvanny. Rayvanny wapi? Si ametoa wimbo wake bwana. Yule aliyeblokiwa yule.
Unaona? Kwa mfano kama tumchukue kama vile Stamina ule wimbo wake alivyotoa Usiwaze.
Yaani watu wanamjua.
Unaona, kwa mfano labda na ingekuwa ni skendo za hivi, labda alimblock mara ya kwanza, unaona, baadaye akakuja kutoa ngoma. Bana Stamina akatoa ngoma ya Usiwaze bana, kwa sababu ile issue ambayo alimblock mke wake si hivi na vile. Kwa hiyo ngoma ingezidi kuongezeka zaidi, umeona. Kwa hapa ni ile kuongeza tu followers, watu waendelee kumfuatilia Rayvanny, waendelee kumfuatilia Fahyvanny.
Ya, sana.
Fahyvanny bana ana mfanya biashara sasa hivi bana.
Mfanya biashara bwana, ana matangazo kama yote.
Sasa hivi anatangaza biashara, anauza, si ana duka la viatu sasa hivi.
Ana sijui nguo,
Ana duka la viatu na nguo ya anauza, na kwa unaona juzi aliposti viatu, akaambia kuna unahitaji viatu vya kike na vya kiume, mnione mimi DM
viatu na nguo. Na leo nimeona pale hivi ameandika ujumbe kwamba mtu yoyote asinikosoe ninavyo, anasema biashara zote ninazoposti kwenye ukurasa wangu ni zangu.
ni za kwake binafsi.
Ni zangu binafsi.
Unajua kuna mwisho kule anasema kwamba unajua bana, kuna watu matapeli wanakuwa wanasema kuna wengine wanakuwa wanatumia zile picha wanasema duka liko sehemu fulani, unaona.
Okay. Okay.
Kwa hiyo wamesema huyo bana, wale wengine ambao nawaambia hao ni matapeli, wewe nifuate mimi mwenyewe DM, afu nitakudirect sehemu nilipo nje uchukue mzigo.
Kumbe kuna watapeli kule wanaenda wanasema bwana duka liko sehemu fulani.
Matapeli ambao wamepitia hivi, ndio maana liko sehemu fulani, ila sio Fahyvanny mwenyewe. Vile viatu ulivyoviona, kwa sababu watu wanachukua picha wanapost na wenyewe, afu nakuwa na akaunti za uongo za Fahyvanny za uongo na kwa sio yeye, afu ndio hivyo anakuwa anauza hivyo, au matapeli kabisa wanaiba hela za watu.
Okay. Okay.
Kwa ndo wametoa precaution, muangalie sasa, yani msimu katapeliwa hela.
Lakini ni mdada ambaye anaonekana ni mhangaikaji, anatafuta pesa, anatafuta hela. Unajua wadada wanatakiwa wawe hivi.
Madada sasa hivi wamebadilika.
Wadada si kula, eh?
Sisi madada wamebadilika.
Wasivyo wapo wale wadada wa kula wale na kulala.
Unajua ya sure. Unajua sisi ukija kuangalia warembo wote wanajishughulisha. Tukimchukua Wolper anajishughulisha sasa hivi ana duka.
Irene Uwoya anajishughulisha, Wema Sepetu,
Tukimchukua nani huyu Hamisa Mobetto ana duka la madila. Wema Sepetu ana app yake.
Wema na app yake.
Yaani ukiangalia madada wote sasa hivi kidogo wamebadilika, sio wale madada ambao walikuwa wanategemea kuwa wasubiri mabwana waletee hela.
Hata huyu nani huyu Irene Uwoya ana baa yake pale, unaona anauza nini fresh.
Yeah, ana baa yake ya sure. Aunty Ezekieli ya unaona ya naye ana baa yake.
Aunty Ezekiel pia ana baa yake pia na yeye. Kwa unaona wanawake wanajishughulisha hata kama ni mrembo.
Sasa hivi wamebadilika bana. Unajua zamani bana
Zamani wanasema eti mtu ukiwa na makalio, mwanamke ukiwa na makalio ni zaidi ya mtu ambaye ana degree.
ya unajua ya degree 4, sio degree tu, degree 4 kama za marehemu Robert Mugabe. RIP mzee wetu. Unajua bana sasa hivi unajua zamani mwanamke akiwa na sura anajiona kama mimi nimemaliza mchezo.
Kweli.
Yaani kwamba mimi maishani nimeshamaliza mchezo. Yaani chukua tu hata wanafunzi ambao wamesoma nao watoto wa kike wale wazuri wazuri. Unajua sometimes waga hata kusoma wasomi, yani ni watu fulani ambao wanafikiria kama mimi tu after school mimi naolewa.
Jinsi ambavyo alikuwa anaishi.
Lakini mpaka sasa huko mtaani hapa hivi wengine wanafungua vizibo kama kawaida.
Alafu ameshachoka balaa.
Washachoka, ndio hivyo. Kwa maisha ndio maisha yanabadilika bana. Kwa wanawake sasa kidogo wameenda wanajielewa, wamebadilika.
Ya, wanafanya kazi.
Ya kabisa.
Wanafanya kazi. So hata Rayvanny mwenyewe nahisi huyu mwanamke kama hajaachana naye basi anampenda kwa sababu ni mwanamke ambaye anajishughulisha.
Wanajishughulisha.
Si mwanamke ambaye ni wa kulala na kuamka, wa kukaa ndani kuosha vyombo.
Wakukaa ndani, unajua wale
Unakuta mwingine hata kuosha vyombo haoshi.
hawezi.
Yeye ni kulala tu ndani.
Wale wake zetu wa Pemba kule kidogo, yani wenyewe ni wamama wa ndani wale watoto wa Kiislamu wale sio ambao tunapenda kuoa. Wenyewe watoto watu wa ndani wafanyagi kazi yoyote. Sisi ndo tunataka hao. Kwa sababu hata kuzini hawezi kazini. Ya, tunawapenda sana.
Anakaa tu ndani.
Anakaa ndani tu, yani kufika tu mume wake anasema habibi umeleta nini? Waleta nini? Nimeleta nyama mke wangu. Mashallah. Vitu kama hivyo yani.
Bwana, uona maoni gani? Dondosha comment yako hapo chini na sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.